Karibu katika Safari ya Kifo. Mimi ni mwenenu bin Nasib. Hapo mwanzoni, kabla ya mwana wa Adamu kumuua kaka yake, hakuna aliyewahi kuwaza kifo wala kuzika. Hivyo maisha ya kizazi cha mwanzo cha Adamu hayakuwaza sana safari hii ya kifo. Kifo, kifo, kifo. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Usingekuwepo mpango huu, huenda dunia ingejaa, lakini kifo ni tiketi ya mwanadamu kurudi kwao. Ajabu kwake mja hujawa na hofu ya kurudi kwao. Vitabu vya dini vinatueleza ya kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa maiti, kisha akapulizwa roho na kuwa hai. Hivyo maisha ya mwanadamu yalianza akiwa maiti. Kisha katika uzao wa pili wa mwanadamu baada ya kuumbwa baba wa wanadamu, akaumbwa kutokana na ubavu wa baba huyo wa wanadamu. Na kisha uzao wa tatu wa mwanadamu ukatoka katika tone la manii. Kisha maisha yake ya kwanza yakawa ndani ya kiza juu ya kiza katika tumbo la mama yake. Hizi ni hatua anazopita mwanadamu kabla ya kuja juu ya mgongo wa ardhi. Kiumbe dhaifu anapokuja duniani, asiyejua hili wala lile. Lakini kadiri anapopata muda wa kuishi duniani hutanua mbawa zake na kujiimarisha zaidi. Mbaya zaidi ni ule ulimwengu aliyokuja akiwa analia, ataanza kuufurahia na kuupenda zaidi, maana sasa lile pazia la chungu ya dunia halioni tena. Fahari ya mapambo yaliyopo juu ya mgongo wa ardhi huijaza tamaa moyoni mwake. Kisha hata anaposikia fulani amekutwa na kifo, hustuka kwa muda tu akitafakari, kisha maumbile yake ya sahau humjia na kudhani ni jambo la bahati mbaya ambalo kwake bado sana kumkuta. Basi hofu ya mwanadamu juu ya kifo humfanya mwanadamu ajitengenezee picha za kusadikika juu ya kifo. Mfano, baadhi hujiambia starehe ya mwanadamu ni juu ya mgongo wa ardhi na hakuna tena maisha ndani ya tumbo la ardhi. Tena akijipiga kifua na kujisemea hivi, yatakuwaje maisha hayo? Mbona hata tunapofukua makaburi, nyumba zilizolazwa miili ya wafu, tunaikuta miili hiyo ikiwa michakavu, tena iliyobakiwa na mifupa mitupu. Sasa maisha hayo yakoje? Wengine kwa kupenda kwao dunia watasema, hakika nafsi moja inapochoka kuishi katika kiwiliwili hiki, au kiwiliwili kinapoishiwa nguvu, hutoka na kwenda kuzaliwa katika kiwiliwili kipya na bora zaidi. Hivyo wao wakajiambia, yalaiti kama utakufa Tanzania, kuna uwezekano wa kuzaliwa bara la Ulaya ama Amerika, kama sio Asia pia, baada ya muda mfupi kuondoka kwako katika mgongo huu wa dunia. Nadharia zote hizi zinakinzana na ukweli wa yule aliyempa uhai mwanadamu. Katika maandiko ya vitabu vya kiimani, maana imenenwa, sisi ni wa kwake na kwake tutarejea. Kisha akaweka njia mbili na kumpa maamuzi mwanadamu achague. Kifo, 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 safari ya lazima isiyompendeza mwanadamu. Hakika jicho langu hili nilalotazama fahari ya dunia, huenda nikashindwa kulifumba mpaka nifumbwe. Mdomo wangu huu unaotoa sauti ya mbwembwe na madaha kukusimulia, huenda nikashindwa Hata kuufumba. Iwapi basi faragha yangu wakati huo? Maana sasa wale niliojistiri mbele yao ndio watakao nikosha, wakiyatazama maumbile yangu niliyokataa kabisa wao kuyaona wakati wa uhai wangu. Kisha watanivika vazi jeupe na kunipaka manukato. Watanichimbia shimo na ndani wataniwekea chumba kidogo cha kulaza ubavu wangu wa kulia, bila hata kuniachia nafasi ya kujigeuza. Watanilaza hapo tena kwa haraka mno, maana sasa sina thamani mbele yao, na kuchelewa kwao huenda nikawa mzoga mwenye harufu kali. Nitabaki nikijiuliza, mbona mmenileta huku mbali na makazi ya wanadamu? Kisha udongo utafuata juu yangu, kana kwamba mna hofu huenda nikatoka nikarudi kudai mali zangu mlizokwisha kugawana. Baada ya leo hamji tena kunitembelea, na hata mkija mtanifaa nini au nitawafaa nini? Tatizo la muda ni kwamba haurudi nyuma, maana sasa katika wakati kama huu ndipo mwanadamu hutambua kweli kweli ya kwamba kuna maisha baada ya kifo. Hutambua sasa kwamba hakuna kuzaliwa nchi au bara jingine baada ya kufa. Hapa ndipo hutambua tofauti ya kiwiliwili kinachooza na nafsi inayosimama mbele ya Mola wake. Mwanadamu anaposikia yote haya katika ukweli, nafsi yake hujitafutia namna ya kujifariji baada ya kutafuta suluhu na Mola wake, ili wakati ukifika uwe salama kwake. Ndugu yangu, jiandae na safari hii. Hakuna wepesi ndani yake. Kumbuka, sisi ni wasafiri katika hii dunia. Haijalishi muda gani utaishi. Mwanadamu aliyeishi takribani miaka 950 kama visemavyo vitabu vya dini, siku ilipofika siku ya kutolewa roho yake, alihisi siku aliyozaliwa mpaka kufa kwake baada ya miaka hii ni sawa na kuingia katika mlango wa mbele wa nyumba kisha kutokea mlango wa nyuma. Hali itakuwaje kwetu sisi ambao hata robo ya uhai aliyoishi hatufiki? Wakati unakuja, wakati utakaojiuliza, wako wapi washirika wangu, wale walioniunga mkono? Mbona hata mke wangu au mume wangu ameniacha? Wamenileta kwa makundi, wakanifukia, kisha wakanikimbia. Unakuja wakati ambao kile ulichokitanguliza mbele ya Mola wako ndiyo mshirika wako. Huyo ndiyo ndugu yako, mkeo ama mume wako. Hata tuichukie vipi safari hii, inakuja na ipo karibu. Kila siku jua linapochomoza na kuzama, huo ndio wakati tunavyozidi kuikaribia siku hii. Basi ni jukumu la kila mwanadamu kujiandaa na safari hii ya kifo, tofauti na kuziandaa nadharia kadha wa kadha za kufariji nafsi zetu. Hii ni safari ya kifo, safari inayomchukiza mwanadamu. Imeandikwa na kutiwa sauti nami mwenenu bin Nasib. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwenenu Media. Asante. Asante.